Kila mahala pananunuliwa, kila mahala panajengwa. Najua hakuna mahala ambapo pametengamaa 100%. Na kuja kwenu kwa mshikamano tulionao ndani ya kanisa letu, tunashikana mikono, tunabebana. Na tukishikana mikono, ndugu zangu, tukabebana, kanisa la Mungu linakuwa kwa spidi kubwa zaidi. Hata wenzetu waliovuka kama Iwambi na wenyewe wanahitaji kutushika mkono wengine ambao bado. Bwana asifiwe. Tarehe ilikuwa tarehe 23, tulikuwa pale Mbeya mjini kwa ajili ya harambee. Tulikuwa na Mwangomile, alafu nani mwingine? Tulikuwa na Mwambungu, tulikuwa na nani mwingine? Tulikuwa na mkuu wa jimbo Muhapa kutokea. Lakini mahali pa tumshukuru Mungu, siku ile tu wakapata milioni 45 wenzetu wale wa Mbeya mjini. Na wanasogea karibu zaidi kwenda kuna uwanja wao na karibia ni milioni 70. Na jana tukapata taarifa nyingine kwamba kuna Mkristo ameamua awazibe milioni 30 walipe wanunua uwanja waendelee kudaiana ndani kwa ndani. Ni neema ya ajabu. Hebu tumshangilie tena Bwana kwa ajili ya makofi mengi mengi. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenu wana Mbalizi. Mungu haangalii wingi wa watu, haangalii umri wa watu, anaangalia moyo wa kupenda, moyo wa kujitoa. Na ndio ujumbe ambao nilianza nao toka tulipoanza kusema, ndugu zangu, sisi tunaanza kufyeka pori.